Tongotongo nijazie kikombe nitakunywa ma niumo kwa udongo udongo mwoni nyamo sijoka uchoma nikibisha mlangoni nikute kwa pamoja mama sharubati baridi niandalie meza tena maji baridi nipe nipe joto baridi nipe nipe na ukinita nije kwako nitulie kabisa mida chumani nipe nipe joto baridi nipe nipe na ukinita nije kwako nitulie kabisa na sio shepu sura umeumbika nikitizama macho na nita na ujapokoa taitika sauti ya vinanda na gita we mtoto kiboko macho we mtoto kiboko macho we mtoto kiboko macho we mtoto kiboko macho kajinisubieni ulivyoniteka na marashi ya Pemba nikutema gizani muziki ni vita penzi lako ndo chema nataka kilala niamke nikuone na matabasamu yajaze usoni we moyo viraka ulichanwa ushone nisahau yalopita kabisa nipone mida chumani nipe nipe joto baridi nipe nipe na ukinita nije kwako nitulie kabisa na sio shepu sura umeumbika nikitizama macho na nita na ujapokoa taitika sauti ya vinanda na gita we mtoto kiboko macho we mtoto kiboko macho we mtoto kiboko macho.
You are now in the zone.
Julie, Julie, would you be my Juliet? Julie, Julie, japo mtima utulie.
Msato na hilo vibe ambalo naliona ni Admires Dance Crew. Mimi ni MC Ridwan, lakini pia niko na
Mimi naitwa Dula wa Ghetto, alafu leo tumekuambia kinawaka na kijawahi waka kama kinavyowaka siku ya leo. Admires Dancers ndio umetoka kuwatizama yani.
Yes sir. Bila shaka umeweza kuona uwezo wao. Kwa hivyo kuna namba kwenye screen yako hapo kwa njia ya SMS ama pia kwenye pande zile za WhatsApp tutaweza kuzifungua moja kwa moja alafu tupite nazo. Una swali gani kwao? Hii inaje ambao wako nayo unaiona vipi? So wacha tupige na story moja baada ya mwingine. Sijui tuanze na nani. First of all, kila mtu apitie hapa aweze kutambulisha jina lake mwanzo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bika Boy, au sio? Mimi ni Admire, au sio?
Admire.
Dance crew.
Okay, kizazi kabisa haya.
Yo yo, mi wananiita Michael the dancer, Admire Down kabisa.
Haya, hebu Dula Geto mtupie swali. Hadi unaona wamechangamka sana alafu anamwaga jasho kinoma.
Nikicheki naona jamaa kuna energy. Mimi nataka tu nijue Admires Dancers kwanza mnatokea wapi?
Pale sehemu za Freetown. Kwa wanaojua Freetown pale karibu na Kisimani, hapo ndo kuna hall ambapo tunafanya mazoezi yetu pale vile.
Aha. Okay, na pengine hii crew ilianza lini yani?
Hii crew ni ya kitambo, sitataja mwaka hasa, lakini ni kitambo, si mwanzo sasa.
Okay.
Tulianza kitambo.
Angalia kamera hapa, eh.
Kwa hiyo
Alright, so mlianza mkiwa watu wangapi na so far mko watu wangapi?
kweli ni kwamba hii crew ilianza na watu wawili. Yaani vile watu wawili mnaweza kutana mkasema, mazee tuko idle sana, wacha tuanzishe. Hata walioanzisha kabisa wako hapa, yani wakongwe yani.
Nani na nani huyo? Nani na nani?
Kuna wakongwe hao, kuna hawapo sasa hivi.
Hawapo. Haya, fresh. Acha nipige story na madam hapa, naona tu mko na warembo pia kwenye group yenu. Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Wananiita Tupac the Dancer.
Tupac Dancer.
Yeah.
Ndio huyo hapa mama.
Ah, ni huyo lakini si mimi.
Baba Baby. Oh, fresh kabisa. Haya. Na pengine wewe kama mtoto wa kike kupatikana kwenye grupu kama hii, alafu unafanya mambo kama haya, wajua ni vitu ambavyo watu wengi hawategemei kuona. Je, ni pengine wazazi walisikia ama walikwambia vipi after kugundua kwamba wewe ni dancer?
Ah, kwanza mzazi wangu apendi ni dance, lakini ndo talent niliopewa. So ni vigumu sana mimi kuingia zoezi mara kwa mara juu wazazi pia wanaleta shida, lakini tafanyaje? Ndo talent.
Aha. Ongea na MC Dula wa Ghetto sasa.
Nikicheki namuona Tupac Dancer yani ni mmoja wa wale madansa hatari. Nikimtazama alipokuwa anafanya vitu vyake alikuwa ni Mtu atumii nguvu nyingi, kama ni kiuno anajua kukisukuma vizuri. Pengine nikuulize, nikikuangalia hivi unakaa mdogo, bado ni mdogo, pengine uko shule ama?
Yeah, shule bado sijaenda but na join form 1 next year.
Okay.
Sasa hii.
Na pengine unaona utabalance vipi masomo na kudansi ilhali bado wewe unakaa ni mdogo vile?
Ni ngumu kubalance masomo na dancing, but shule pia tumeruhusiwa kudance. Tumeruhusiwa.
Kuna watoto kike sasa hivi wako mahali wanakutizama, alafu pengine wao walimess bahati mbaya wakapata ujauzito wakiwa bado ni wadogo. Wewe kama Tupac Dance ambaye sasa hivi ushajigundua kwamba talanta yako ni kudance, unaweza kuambia nini?
Kwanza kabisa wenye ambao wako nyumbani, talent ni kipaji tulichopewa na Mungu. So kila mtu amepatiwa kipaji, lakini kuna wenye ambao hawajataka kuendeleza vipaji vyao. So kama sisi wasichana wenye ambao tuko Admire Dancers, hatuko wengi, tuko kama wanne watano hivi. Tumejaribu kuongea na wenzetu pia mtaani, but some of them, kuna wengine wana ujauzito, kuna wengine pia yani si rahisi kupatikana kwa dancing. Yani wadansa lakini hawataki kuja dancing. Yeah.
Haya, kizazi kabisa, bila shaka umeweza kumsikia huyo Tupac Dancers na wengine wengi tu hapo. Njoo usalimie hapo, peana jina lako hapa, mashabiki wako unaitwa nani?
Mimi naitwa Maminesh.
Maminesh. Aha.
Maminesh the dancer.
The dancer. Ah, fresh kabisa. Mwingine?
Kwa majina naitwa Joyce the dancer. I live by the future.
Aha. Joyce. Njoo. Unamjua Agi the dancer? Hey. Agi the dancer unamjua?
Agi Maginesh.
Agi the dancer. Yule mwenye alikutoka kwa ile ngoma ya Short and Sweet.
No.
Sawa. Basi wewe ni role model wako ni nani upande wa dancing?
Angela Ngingo.
Oh, yule bongo wa Wasafi.
Yes.
Kizazi kabisa. Haya, Wasafi wao wafeli. Bado nani mwingine ambaye hajatambulisha jina lake? Huyu ataongea na mzee baba yule wa ghetto.
Inakuwaje bro?
Yeah, niko fresh.
Nikikucheki yani na nzima na kalendo bigi sahi.
Usema
Majina kwanza wanakutambua kama nani?
Mimi pale Facebook waweza nipata kama Brian Guna. IG waweza nipata Brian Wekulu 999.
Aha.
Yeah, hizo ndo bado Twitter bado kidogo. Bado sijafungua.
Tukisema ndio leader tuko tunakosea.
Utakuwa umekosea, lakini mimi si leader upande wa ku lead kama dance.
Aha.
Mimi ni leader kama mtu ana shida kidogo, kama ana fare, kama ana shida nyumbani, kama wazazi wameleta mbinde.
Aha. Kwa ufupi tuna don don.
Huyu ni financial master.
Mtu wa pesa.
Mimi ndo lazima nahakikisha watu wamefika. Hata nilifika wa kwanza, lakini nikarejea kutafuta wale wengine walikuwa hawajafika.
Okay.
Sasa lazima nihakikishe kitu kwa sawa. Kama kuna msanii tulikuwa tunajanana anaitwa Dula, nimemsumbua sana na simu. Za kwa amekuja kutuweka, lakini najua amefika, sijaongea naye lakini najua ako mtaani.
Sasa nikuulize, pengine mbali na changamoto ya pesa, changamoto gani nyingine ambayo mnapitia kama Admires Dancers?
Pale Freetown mazee kuna changamoto kubwa sana. Kuna holi yetu ya kupiga zoezi, alafu pia kuna jamaa wako pale, huko Mombasa watu wanaita wateja. Wateja wako pale. Wanasojua wale jamaa huwa kidogo wanatumia madawa ya kulevya nini na nini. So pale tukienda pale inabidi tufanye kile ambacho kinatutuma pale.
Ndio.
Ushaona ile tukikaa hivi mwera akija tutaviwa sote. Ushaona. Kwa hivyo iwale tukienda pale yani zoezi. Sasa ile changamoto tuko nayo sana pale. Tukienda pale utapata anatusumbua kidogo, anatuinterfere nini na nini, wanaita kama unajua tu yule jamaa kama amejisahau, mtoto wa kike anza kusumbua, njoo. Ushaona. Sasa inabidi mimi nikuwe kama akina kidogo jamaa huyu mbinde kidogo anabaki nyuma.
Wanarudi chini.
Sasa ndio anacheza hiyo part yani.
Okay.
Fresh.
Shukrani sana bro mazee.
Mimi nashukuru kwa kufika.
Asante.
Tutadansi sana hapa mpaka mwendo wa saa 7. Kuna mtu hajaongea? Kila mtu ameongea. Alright kabisa. Hiyo ni kizazi. Bila shaka umeweza kuona Admires Dancers ambao wanatoka pande zile za Freetown. Pande zile za maeneo fulani ya Uswahili hivi. Freetown kule kuna historia kibao kule.
Kama gani ambayo unaitambua?
Si muda sasa, wacha nimeambiwa DJ wangu anataka kunipatia mangoma, lakini hiyo story tutakuja tuichambue.
Aha.
Tutakuja tuelezane kwa nini pakaitwa Freetown ama Mvita, kwa nini pakaitwa Mvita.
Okay.
Ni story ndefu. Yes, kama kawa nakwambia kwenye upande wa SMS na pia upande wa WhatsApp namba ni ile ile ambayo unaiona kwenye screen yako hapo. Acha niweze kupita na mbili tatu hapa. Kuna upande wa WhatsApp kidogo naona Hello Boss TV, Emmanuel kutoka Kilifi. Fresh sana Emmanuel. Kwa mwingine anasema hola DJ King, mix ya leo imeweza, nitumie hii mix tafadhali. I'm requesting for the mixtape please. Haya DJ King, tutakuachia hii namba alafu uweze kushare link. Wamemkubali DJ King.
Jamaa anafanya vitu, unajua ni paka wale wenye ku behind the cameras pia nao mzuko unawapanda.
Anafanya vitu. Unawapanda.
Ishara wazi kwamba DJ anafanya kazi poa bana.
Umeona venye alikuwa na dance?
Hujaona super director?
Nimemwona.
Tunasema anahanya hanya lakini ana enjoy.
Kuna mwenetu hapa ana namba yake inaishia na 83, anasema niko live nikiwa Rabai kwa kiwanja manager Mane Saltu kanda moja. Ona washaanza kukubali sasa. Kuna huyu mwingine anasema hello Boss TV please, napenda ngoma na mziki. DJ leo DJ. Huyu mwingine anasema hey it's hey, huyu jina Titus watching from Bamburi Mombasa. Play request ni ulisikia wapi by B Classic. Kubali. So unaona mziki wa nyumbani venye una push. Haya, kuna mwingine anasema hola vipi bro, ni Asha Pojo hapa toka Chaani. Nishushie ngoma ya Songi ya Ali Kiba. Asha Pojo bila shaka wanaitazama show akiwa maeneo fulani ya Chaani hivi. Bila shaka wanamuona Dula ya Ghetto hapa. Nimewaambia kwamba tunamleta Dula ya Ghetto live hapa. Uweze kupiga naye story pia, lakini upande wa SMS huko ndio kumejaa kabisa, lakini fresh. Dula Ghetto, wakati tukiendelea kudansa hapa na madansa yetu Admire Dancers, tunataka kumleta Salad.
Admires dancers. Aha. Aha.
Salad moja kati ya artists ambao wanainuka vizuri, yani ni msanii mkubwa.
Ndio.
Eric Omondi alisema, alituambia sisi kama mapresenter msiwaite upcoming, they are already up kabisa.
Aha. Kabisa.
So tusiwaite upcoming, they are already up. Yeah. So ni wenzetu ambao ni wasanii wanafanya vizuri, kwa sababu nimepitia kwenye YouTube, ngoma iko fresh, lakini tatizo ni lile lile ambalo tumeongea.
Hatutaki kuingia pale kusubscribe, hatutaki pia kushare.
Hatutaki kufungua. Hata mtu anaweza gusa tu ngoma imeanza beat, hata msanii hajapiga hata verse moja ashatoka.
Wana msemo wao siku hizi, akishafungua hivi ni wale wale wetu wanapita.
Anapita mbaya sana. So Salad anaingia, alafu tutapiga naye mastori kibao. DJ kama uko tayari tuachie kama mbili alafu tuweze kumleta Salad.